Bongo Trendy TV.
Fresh.
Yes, kwenye usiku wa Malkia wa Nguvu tunao warembo, labda pengine mimi nikawa nawafahamu, lakini mashabiki zanu hawawafahamu. Tuanzie na mami hapa.
Naitwa Juliana Rugumisa, ni Miss World Tanzania 2021.
Wow, nice.
Yes.
Mami,
Naitwa Christina Huruma, ni makeup artist, Tina Touch.
hongera sana.
Asante.
Tuambieni kuhusiana na usiku wa leo, uwepo wenu tu nyie hapa, mnajisikiaje?
Mimi najisikia furaha sana kwa sababu ni malkia wa nguvu. Na nimekuja hapa najikumbusha kwamba mimi ni malkia wa nguvu kwa sababu nakutana na wenzangu, malkia wa nguvu wenzangu, tunabadilishana mawazo, tunapata connections, unafurahi, una release stress. Yes, it's all about that. Yes.
I'm happy kiukweli kwa sababu ni siku yetu, Malkia wa Nguvu. Najivunia kuwa hivyo. Kwa hiyo ni siku ambayo ni nzuri sana and koja tutaona huko vitu gani wametuandalia. Yeah.
I think Malkia wa Nguvu sio ni platform ambayo pia inafanyika mwaka huu, ishafanyika before. Najua mlishakuwa invited na vitu kama hivyo, labda pengine uwepo wenu siku ya leo na siku za nyuma, kuna vitu ambavyo pengine huwa mnajifunza. Kitu gani cha msingi ambacho pia mara nyingi mkifika mkisikia Malkia wa Nguvu kina click haraka haraka kichwani kwenu?
Kwa upande wangu mimi ni inspirational stories from other women. Kwa hiyo kila mwaka huwa ni tofauti kwa sababu mgeni rasmi ni tofauti, wale wahusika ni tofauti. Kwa hiyo mimi huwa napenda kujua kwamba mwaka huu kitu gani, kwa sababu najua from their inspirational stories nitapata mambo mengi sana. Yes.
Okay. Sawa, umejitambulisha kama Miss World na pengine labda kwa sasa hivi unajihusisha na vitu gani ambavyo vinaweza kuwa vinaendana kabisa na kule ambako watu wengi wamekufahamu?
Mimi vitu vikubwa vitatu ambavyo nafanya, cha kwanza ni international model na nimerudi mwezi wa 10. Yes, kwa sababu ya kazi nyingine ambazo ndio hizo sababu mbili zilizobaki. Ya pili, mimi ni mfanyabiashara, nina duka langu linaitwa Jules Impression, lipo Riverside, lauza urembo. Lakini cha tatu nina NGO inaitwa Hatua Disability Organization, inasaidia watoto wenye ulemavu wa viungo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaniweka mjini na ndio ninavyovifanya kwa sasa hivi.
Okay.
Yes.
Sawa, katika kulibeba taji na kuiheshimisha tasnia ya urembo Tanzania, so far pengine ukiachilia mbali hayo ambayo unayafanya ambayo yanatazamwa zaidi katika kunufaisha wewe, ukitoa hiyo ya jamii, za kijamii, kingine ambacho unaweza ukashauri warembo hata kama hawajapata nafasi kama uliyopata wewe, nini wakifanya kwa ajili ya kuinufaisha jamii na wao pia?
Kwangu mimi ningependa kwanza kuwakumbusha warembo kwamba it's not always about glamour. Yaani urembo, kucha, makeup, afu umemaliza. Kuna mambo mengi sana ambayo ya kufanya. Ukiachana na kujiajiri, kuna kuajiriwa lakini katika sekta binafsi ambazo watu wanajishughulisha na kusaidia watu. Unaona? Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, wasikazane tu na makeup, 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 photoshoot na nini. Kuna mambo mengi ambayo wanatakiwa waanze kujichanganya na umri unaenda. Kuna vitu vingine vinachuja baada ya muda, lakini ukiwa na kitu chako mwenyewe ambacho unakifanya inakuwa ni cha muda mrefu. Yes.
Yes. Miss Kinondoni 2023 imefanyika, usaili umeanza, wameshapata baadhi ya washiriki watakaoshiriki kwenda kwenye kuelekea Miss Tanzania. Hebu tuambie kwa kila ambacho unakiona katika tasnia ya urembo, tunakwenda vizuri, tuko sawa kabisa, tunahitaji kuendelea hivi hivi tuweze kufikia pengine ambayo ni malengo yetu?
Kwa kweli saa hizi Miss World, Miss Tanzania mwaka jana, ile mwaka 2022 ilikuwa nzuri sana kiasi kwamba Miss Tanzania ilikuwa ishaanza kusahaulika kwa sababu hapo katikati mara kuna hiki, mara zawadi zimefanya nini. Lakini ile Miss Tanzania mwaka jana imerudisha heshima kwa sababu zawadi zilikuwa nzuri na watu wote wamepewa zawadi zao. Sasa hivi warembo wengi wana hamasa kutokana na vitu ambavyo mrembo ambaye ni Miss Tanzania 2022 anavifanya. Wamekuwa wamevutiwa na wanatamani zile zawadi na mambo mengi, kwa sababu kikubwa huwa ni support. Kama organization na kusupport, wewe mwenyewe unatamani kuendelea. Kwa hiyo naona hiyo ndo tofauti kubwa ambayo itafanyika kwamba mwaka huu warembo watakaopatikana watakuwa moto sana.
Okay.
Yes.
Sawa, nice. Nirudi kwa dada yangu hapa. Miss ametuelezea kuhusiana na issue nzima ya swala la makeup na wewe unafanya issue ya makeup artist. Kuna uwiano gani kwenye swala la urembo na swala la makeup?
Makeup ni kitu tuseme makeup ni urembo, sawa? Kwa hiyo ukiongelea makeup Na urembo ni vitu ambavyo vinaendana, sawa. Kwa Miss kama Miss lazima awe nadhifu, apendeze, awe mrembo. Yaani akifika pale kuna namna hata ukimuona mwenyewe unashtuka. Ya ndio maana hata yeye wakati anaongea aliongelea vitu viwili, aliongelea zaidi kwenye umiss, lakini umiss lazima kuna makeup. Yes.
Wewe mwenyewe unaweza ukatoka bila makeup?
Yes, naweza. By the way, mimi hata yeye nimempaka mimi, na mimi mwenyewe nimejipaka mwenyewe, lakini naweza kutoka, ila ni mara chache sana, kwa sababu ni kazi yangu, lazima muda wote niwe naionyesha. Yes.
Sawa, wakati unafika watu wanakufananisha fananisha na Hamisa na nini?
Hamisa hapana, sijawahi kupata hiyo comment kwa sababu I think mimi sio mtu sana wa mitandao. Kwa hiyo hapana, sijawahi kupata hiyo comment. Labda wewe ndio unaniambia.
Hata siku moja kweli?
Hamisa Mobetto hapana, sijawahi kuambia nimefanana naye, sijui.
Au nyewe waandishi wenzangu mnaonaje?
Ai.
Kweli kabisa. Kweli.
No, mi sijawahi kupata hiyo comment kiukweli.
Inawezekana pengine haupati comment kwa sababu au kutana hiyo comment kwa sababu haujihusishi zaidi na mitandao, lakini hata hapa red carpet tulisikia comment za namna hiyo, tukafikiri ni vizuri tuisikie pia kutoka kwako.
Kutoka kwa yeah.
Yeah, kiukweli hapana, sijawahi kupata hiyo comment. This is the first time naisikia. Yes. Lakini ni mtu nampenda. Yes, nampenda sana.
Okay, sawa. Zungumza sasa labda na mashabiki zako, labda pengine watu wengine wanatamani kuja kupaka makeup kutoka kwako, watakupata vipi kwenye upande wa Instagram na vitu kama hivyo?
Okay, kwa jina la Instagram la makeup naitwa Tina Touch, Tina underscore Tina, Tina underscore touch. Kwa hiyo akifika pale
Bongo Trendy TV.